اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma naye si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kokote pale mlipo mwafuatilia vipindi hivi, usikum awwala nafsin bitaqwallah, na wahusieni na nikihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo, ama siku ya leo nimewajia na dua ya wanga kama wanakusumbua ili wasikuone, yani wachawi ili wasikuone na wanakusumbua mara kwa mara katika maisha yako, katika nyumba yako, basi nakushauri au nakuhusia, hebu isome sura hii na dua hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na hao wanga na hao wachawi na hao washirikina. Watukufu wa Islamu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuelekeza kila jambo katika hii dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kitu, kuanzia katika dunia yetu na akhera yetu. Yaani hapa duniani tuishije? Ukiwa na pesa zako ukizipata uishije? Ukiwa na mali zako ukizipata uishije? Ukiwa na watoto wako uishi nao vipi? Mkeo uishi naye vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshatupa kila kitu. Lakini cha ajabu sisi wenyewe tumepotezwa na waganga kuku. Leo inafikia hatua mtu kuiamini Qur'an, Surat Ikhlas au Surat Al-Fatiha au Ayat Kursi, kwamba ina uwezo aya hizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alizozitia na nguvu zinaweza kuponya maradhi unayoyajua wewe. Yakini hiyo mimi na wewe hatunayo sasa hivi katika nafsi zetu. Lakini anaweza kuja mtu mmoja akawaambia, jamani, mkipata damu ya kinyonga au damu ya mjusi ukachanganya damu hii na konokono pori, ukachanganya na pembe la mbuzi na kitambaa chekundu, ukafungia kwenye mlango wako, basi wachawi wanaweza wasikusumbue au wanga wasikusumbue. Wallahi mtu hili ataliamini, lakini Ayat Kursi na Surat Ikhlas na Surat Al-Fatiha hataweza kuiamini. Yani wamekaa watu wawili, mmoja ana kuku wake pale, nakwambia sheli tuzuie wachawi hapa nyumbani kwako, tuchinje hawa kuku wekundu wawili, kuku mwekundu na kuku mweusi na mweupe. Damu zao tukizipata hizi tunazifungia katika kitambaa fulani, tutachimbia hapa chini ya mlango, basi hamna mwanga yoyote atakayethubutu kuingia humo ndani. Alafu akae mtu mwingine akwambie, bwana sikiliza, ili wanga wasikusumbue, soma Ayati Kursi mara 7, soma aya Surati al-Fatiha mara 7, Ikhlas mara 7, jipulizie mwili wako, isome kwa nia maalum, Allah akukinge na wachawi. Wallahi kama kumesimama watu 100 watakaoenda katika Qur'ani, basi itakuwa ni watu 10 tu, na waenda wasizidi. Wote watakimbilia kule kwenye mambo ya mushahadati, kwa sababu ndo tuliko elekezwa na ndo tulipopotezwa, nafsi zetu na akili zetu ziko huko, mpaka inafikia hatua lile alilotuambia Mungu hatumwamini, analotuambia mwanadamu wenzetu tunaliamini. Allah kashasema katika Qur'an, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani hii ni shifa ya kila jambo. Ukitatizwa na wachawi tumia Qur'ani, ukitatizwa na wanga tumia Qur'ani, maradhi tumia Qur'ani, una shida ya uchumi, umefubaa uchumi, pesa hakuna, huna mali, basi tumie Qur'ani. Allah kashaelekeza kila kitu. Naam, man yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yule mtu ambaye Anayemtegemea Allah subhanahu, akamtawakali Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Mungu anampa njia ya kutokea. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah humruzuku kwa njia ambayo yeye mwenyewe asiyoihesabu wala asiyoitarajia. Mshanifahamu vizuri? Na ilivyo mwanadamu yoyote, ukikuta riziki unakosa ya duniani kupata kwa kosa chakula cha muda siku 3 mpaka 7, ujue uhai wako haupo. Acha kumkufuru Mungu. Yaani ukiona leo umekwenda kutwa mzima umekosa chakula, siku ya pili umekosa chakula, siku ya tatu chakula, siku ya basi ujue inawezekana uhai wako tayari umeshafanyaje? Umeshakwisha. Usihadaike kwenda kwa waganga kuku. Tegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama riziki yako ipo, basi kesho yako japo huna mpango wowote, lakini kwa uwezo wa Allah riziki yako itakuwepo. Yaani usimkufuru Mungu kwa riziki, kwa sababu Allah yuwasema katika Qur'ani, wa inna nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha, yani nafsi haiwezi kufa mpaka ikamilishe riziki yake. Allah mwenyewe ndo anasema wa inna nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha, ikamilike riziki yake. Sasa kama nafsi Allah anasema haiwezi kufa mpaka ikamilishe riziki yake, ukikuta wewe umekosa ya siku 3, siku 4, siku 5, ujue uhai wako haupo. Kama uhai wako upo, basi ya kesho na ya kesho kutwa kwa uwezo wa Allah utapata. Usimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, nilikopo nataka nielekeze dua kwamba makusudio ya haya yote, nilikopo nataka niwaambie dua kama mchawi wa kusumbua nyumbani kwako, mwanga wa kusumbua nyumbani kwako, wewe unasubiwa nyumbani kwako, ukifanya hivi wanakuja wanakusumbua, soma dua hii. Ndio nilikuwa nataka nikuelekeze kwamba jamani, kwamba hii haya tunayoyafundisha ni mambo muhimu sana, au tunayoyaelekeza au tunayoyakumbusha. Mara nyingine tunaweza tunakumbusha wayafahamu, kwa wengine wasiofahamu ndo tunawafundisha. Walillahi alhamdu, sote alimradi tuende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa tuko salama, hatukumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua yenyewe ni hii hapa, ni ndefu kidogo. Sasa ndugu yangu mtazamaji, kutokana na muda, hii dua mimi nitakuja kuisoma katika kipindi kinachokuja, yani kwamba mwanga hatokuona, mchawi hatokuona, kama wewe anakufuatilia kwa ubaya, ila isome ukiwa msafi, yani usiwe mtu mchanganyaji wa habari. Leo nusu upo kwa waganga kuku, kesho kutwa upo na Qur'ani. Hii dua inataka watu wako perfect, wako vizuri na Mwenyezi Mungu. Makosa ya kibinadamu hayakosekani, yapo. An-nuqsanu lana, mapungufu ni yetu sisi, alkamalu lillah, na ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitakuja kuisoma katika kipindi kijacho, lakini kiufupi, ndugu yangu mtazamaji, tusimame na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo dua yenyewe ni dua ya surati Yasini, na ni dua ambayo aliisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Makafiri wa Maka hawakumuona na alipita hapo hapo. Alisoma Mtume mwenyewe hii dua, ndugu yangu mtazamaji, sio kwamba labda ni dua ya kubabaisha. Alisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni ya surati Yasin, bali mimi nitakuongezea na dua zingine za kujikinga zaidi, ili wanga na watu wabaya wasiweze kukuona katika ubaya wao. Kipindi kijacho usiwe mbali ndugu yangu mtazamaji, tunakuja tu kueleza hiyo dua ambayo alisoma Mtume sallallahu alaihi wasallama, na mimi nitakuongezea kitu kidogo hapa katika dua hizi za kuzisoma ili watu wabaya. Mimi ndugu yangu nikwambie kitu, hivi vitu watu wamefanya na vimeleta matokeo, na mimi ndio maana nakuletea wewe ndugu yangu mtazamaji. Usiache kufuatilia kipindi kijacho. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.